Ewe, na baada ya kuikamilisha vyema episodi ya 288, basi hii hapa ni 289. Tunazidi kusonga mbele zaidi kutoka The Red Lion, sauti za wafalme, Top in Africa. Tunazidi kupata burudani ya kutosha. Hii hapa mzee baba, twende sambamba. Lakini kabla ya kuiachia episodi ya 289, huyu hapa ni mtaalam kutoka pande za pale Mbagala rangi tatu, wanamwita Pirate Studio, baba la baba. Anapatikana mtaa wa Kibendera, karibu kabisa na Serengeti Lodge. Fika pale kwa ajili ya kujipatia huduma za madjs wote. Movie zilizotafsiriwa unazipata kwa siku ya Jumatatu majira saa 6 kamili mchana. Fika pale ukajipatia movie kwa bei ya jumla na rejareja pia. Lakini pia usisahau ya kwamba unajipatia zile series katuni kwa ajili ya watoto, unapata single movie za nchi zote duniani, unapata zilizotafsiriwa na zile ambazo hazijatafsiriwa. Unaweza ukamcheki wani mzee mzima wanamwita Moody Pirate kupitia nambari za simu ambazo ni hizo po, ukawasiliana naye popote mahala alipo na ukapata huduma zake safi kabisa bila mashaka, au tembelea tawi lake kwa pande za pale Mbagala rangi tatu au mtaa wa Kibendera, basi utampata hewani, au pale wanaita Mbagala kiwanda cha Rasta, basi fika pale utapata ofisi yake nyingine. Tuende katika episodi ya 289, hii hapa inasonga mbele zaidi. Hebu nakumbuka tuliishia hapa katika episodi ya 288 na hii hapa ni 289. Tunazidi kusonga mbele zaidi bila kupoteza time.
छक्का जो कि गिरफ्त।
Baada ya kupiga shot moja ya maana, ule mpira ukaenda ukadakwa na mzee mzima wanamuita Ayan Metal.
ओ चक दे फटे कुड़िए, ओ की कमाल दा शॉट मारे है।
Ayan anazungumza kama Mpanjabi.
क्या खेलती है फालतू सिंह नहीं?
Oh, anacheza vizuri sana Faltu Singh, eh? Anaambia sana.
फालतू के बारे में कुछ पता चला?
Sid, umeshajua kuhusu Faltu?
और क्या खेलती है ये लड़की।
Anasema ndio, anacheza vizuri huyu msichana.
कहाँ मैंने सोचा था कि
Niko hapa namuona akiwa anacheza hapa uwanjani. Yaani anacheza mpira, yaani uweze hajapoteza. Sid!
हमने फालतू के गुणगान सुनने के लिए तुम्हें कॉल नहीं किया है।
Sijakupigia simu unipe sifa za Faltu.
पर है कि नहीं?
Nimekuambia umefanikiwa kujua kwamba nani aliweza kupost ile jambo mtandaoni.
के बाद मैं उसे ढूंढ।
Hilo swala la mtandaoni ndio bado nalifuatilia, lakini kajua basi uniuliza kwamba labda nimemuona au la.
ध्यान रखना सिर्फ।
Kuwa makini sana.
Probably वो वहां जाने के लिए ही निकला है।
Tanu don't worry, यहाँ पे आया मेरी नजरों से बच नहीं पाएगा वो।
Tanu usiogope. Mimi niko hapa. Niko hapa nataka niangalie kwamba ni nani atakayeweza kumsaidia. Niko hapa tu na sijaona mtu yote ambaye amekuja mpaka dakika hii.
Thank you so.
Basi asante sana, nakushukuru kwa hilo. Jomba anamvizia brother yake atakuja au la.
Mom, मैं वहां जाकर देखूं क्या?
Mam, mimi niende kule nikamwangalie?
तो वहां से कन्फ्रंट करना भी सही है।
La, labda nikifika kule naweza kawa jambo jema.
Ayaan क्या
Akaambia Ayani usimwamini sana.
ये सिर्फ अंदाजा ही है।
Ayani huwezi kujua ni aina gani anayetumia namna ya kutoka hapa nyumbani. Huko alikoenda labda huenda kaenda sehemu hujajua. Sasa Jomba akawa anaelekezwa namna ya kurusha mpira. Mbona arushaje mpira hivyo? Akaelekezwa namna ya kurusha mpira. Huu mpira anayorusha anatakiwa arushe mpira kwa kuzungusha. Faltu maana hawezekani, kila mpira anayorusha anapiga shot ya maana. Wakaangalia huu mpira unayekuja kurushwa huu unarushwa kwa staili gani? Jomba anakuja kwa staili gani huyu? Faltu anaangalia. Ayani kaangalia. Huyu Jomba kakabidhiwa huyu.
लगता है फालतू की धुआंधार पारी देखकर दूसरी टीम के कप्तान अपनी रणनीति बदलने वाले हैं। उन्होंने अब बॉल दी।
Timu ya kwanza imeshapigwa bao na Faltu ishasepa, imeingia timu ya pili sasa.
कितना दम है इनकी बॉलिंग में। और हाँ, फालतू सिंह ने
Sasa hii timu ya pili hii balaa liko hapa mzee baba.
दौड़ाई है या तो इस गेंदबाज की
Sasa huyu si ni Mkongo huyu jamangu, sielewi hata. Sijui Mnyiramba huyu.
Tournament में बाहर का खिलाड़ी कहां से बुलवा लिया?
Sasa huyu ni vipi tena huyu?
तो चीटिंग है ना बेवकूफ।
Hajatuchiti kweli huyu?
ना जाने बच्चे कहाँ
Akaambia hebu tulia kwanza, acha ujinga.
उठाया होगा भाई
Nani atakayeweza kutuchiti kwa Faltu? Kuja tusubiri tuone.
इसको नहीं।
Hii timu gani mbona nishindwe kuielewa?
इसके सामने तो किसी की भी गीगी बन जाए।
Huyu jamaa atakuwa mkongo huyo.
Bowler लंबा चौड़ा है ना, बॉल तो सेम है।
Anasema mpira si mpira tu, ngoja tusubiri tuone itakavyokuwa. Huyu Mwafrika ni shida huyu. Haya, ngoja tuone. Leta boli tembee. Sasa Ayani anamwangalia Faltu, anamwangalia na huyu Black America huyu. Huyu jamaa alivyorusha, akarusha staili tofauti sana. Akampiga sehemu ya kichwani huko.
फालतू नाकाम हुई। ये चोट उनकी टीम के लिए बहुत नुकसानदायक हो सकती है।
Sasa huu urushaji gani huu? Faltu kagongwa, afu sehemu aligongwa ni mbaya. Ayani anawaza afanyaje sasa?
अरे जंग लड़ाना आए थे।
Sasa anachezaje, anacheza anarushaje mpira huyu? Kaumizwa sikio ese. Binti akishindwa kufaulu hapa anakosa hizo rupia 10,000. Lakini akaona potelea mbali. Anarudi tena ulingoni. Akamsoma huyu jamaa huyu Black America huyu. Akajua shida yake ni nini, subiri. Jomba karudi nyuma tena mzee baba. Anamwangalia miguuni anavyorusha, anarusha kwa staili gani? Vipi tena? Dah, kapigwa sehemu mbaya tena. Wakaanza kumcheka.
रफ्तार रोकने के लिए जिस मकसद से कप्तान ने इनिको को बॉल थमाई थी, वो मकसद अब पूरा होता नजर आ रहा है।
Sasa inakuwa ngumu sana kwa Faltu kuweza kumiliki hii mikiki ya huyu mjomba.
इतनी स्विंग के साथ बॉल का डायरेक्शन पता करना बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा।
Sasa anasema namna ya kumwelekeza Faltu direction ya urushaji wa huyu bwana. Huyu bwana anarusha staili gani?
सके।
Hebu subiri kwanza nimfikirie, kwa nimwangalie kwanza huu mchezo anaocheza ni mchezo aina gani.
कर रहा है।
ऐसे चोट खाकर मरने से तो अच्छा होगा कि फालतू वापिस ही आ जाए।
Sasa itakuwaje sasa?
सारा कॉन्फिडेंस हवा हो गया क्या?
Sasa yule bwana mmoja pembeni kasema kule, anasema kwamba yani ujasiri wote aliokuwa naye mwisho wa siku amefeli.
पर नहीं तुक्का।
Huna lolote wewe, loser. Sasa wakati binti anaugulia maumivu pale,
फैसला फालतू को लेना है, क्या वो क्रीज पर खड़े होकर आएगी?
sasa anaulizwa swali, Faltu, tunasubiri maamuzi kutoka kwako. Je, utasimama kuendelea na mchezo au ndio umeshafeli?
आज के लिए इतना बहुत है,
Anasema mipira iliyobaki ni michache na mkombozi ni wewe peke yako, hakuna mwingine.
हो जाएगी।
Hii timu ndio iliyobakiza mipira iliyobaki ni michache. Sasa tunafanyaje?
Come on, you can do this.
Hebu nyanyuka tafadhali.
तुम हार मानने वालों में से नहीं हो।
Anasema haujawahi kufeli siku hata moja, nyanyuka.
और तुम get up.
Faltu, nyanyuka.
बता दो दुनिया को कि तुम्हारा गेम कोई तुक्का नहीं।
Anasema nyanyuka na uiambie dunia ya kwamba wewe ni mchezaji na wala si. Akaambia nacheza, niko tayari kucheza. Kweli?
एक बार फिर।
सोच लिया,
Akaambia fikiria.
आज सबने दिखाना बहुत जरूरी है,
Anasema kama nisipoonyesha watu uwezo wangu siku ya leo, na maana sitapata nafasi tena kuja kuonyesha watu uwezo wangu.
संभाल लूंगी।
Kwa hiyo sio na mashaka katika hilo, mimi niko vizuri. Tunarudi huko upande wa pili sasa. Shughuli iko hapa mzee baba. Huyu Black America ameshakuwa ni hatari sana mzee. Ghafla Sid akaisikia sauti kama vile hajaielewelewa. Akasogea hapa.
वो फालतू madam,
Faltu madam! Faltu madam!
बाजी हमें भी देखने दो।
Mtu anashajiandaa bwana, subiri.
फालतू madam,
Faltu madam! Anaangalia na anamulika na kioo. Akamwambia madam, nisaidie kioo mara moja please, nisaidie mara moja samani.
फालतू madam,
We Faltu madam! Akamnyoshea kwanza ile kioo. Faltu ikabidi angalie ile mwanga unatoka wapi. Anageuka. Akabidi angalie huku. Nini? Macho, macho. Niangalie kwa macho yako sawa eh? Kaa hivi. Wakati anampa ishara za kukaa hivi, akajua oho. Huyu sio Mpanjabi, huyu ni ule mwamba huyu. Anampa staili za kucheza sasa, umeona eh? Okay. Kama umeshaelewa mpaka hapo eh? Eh, hapo iko fresh. Sasa akakumbuka hii staili alifundishwa na nani? Akajua ni jamaa yake yule muuza supermarket. Haya baba, leta boli itembee. Kakumbuka vizuri sana. Alimwambia kaa hivi. Jomba sasa akaileta. Ilipewa moja kuda dadeki. Moja.
क्या बात है,
Hiyo ni hasara moja kwa moja, wako utafute mpira.
तू वापस अपनी फॉर्म में आते हुए
Huyu jamaa alikuwa na style ya kurusha mipira inakuja juu kichwani, sio ya kuja chini miguuni.
जितना कि वो
Sasa Faltu anakumbuka style ambayo alikumbushwa, ikaletwa mpira mwingine, mzee baba, leta baba, we leta. Karusha mwingine ukapewa kuda dadeki za kutosha.
और इसी का ये मैच जीत गया।
Ukitaka kuenjoy michezo kama hii hapa, tafuta single movie moja imetafsiriwa na Msato, wanaita MS Dhoni. Ukaenjoy zaidi mzee baba. Kijana aliteuliwa akaenda kucheza timu ya taifa, alitoka katika familia ya kimaskini na mwisho wa siku akaenda akawa ni tegemezi la taifa. Bonge la picha wanaita MS Dhoni. Sasa
बस एक बार मैच खत्म हो जाए तुझसे मिलवा।
alimwambia se, umefanya kitu kizuri sana se, umerekodi vizuri, najua utapata viewers nyingi sana. Anasema ni kweli kabisa, nahitaji kuonana na Faltu mapema sana.
Internet पे आग ला देनी मैं। फालतू, ये लो तुम्हारे आज के दिन की कमाई।
Sasa binti anaambia bwana, huu ndio mshahara wako wa siku ya leo.
Problem हो मुझे कॉल करना।
Wenyewe wanakuambia kwamba achikidini kao kamai, yani mshahara wako wa siku ya leo.
सभी हो ना हमारे को बताना।
Basi hamna shaka, nakushukuru sana, nimepata ajira huu. Faltu anakabidhiwa kitita cha shilingi 10,000 rupia cash. Wakati anasepa, Sidi alikuwa nyuma, alikuwa anafuatilia huu mtanange hatua kwa hatua. Ikabidi avalie maski aendelee kumfuatilia Faltu.
फालतू।
Faltu, oh, bora hata mko hapa.
अच्छा हुआ थे लोग घर पे सब हमारी नाम की।
Sasa kule nyumbani nitakuwa nasubiriwa kwa hamu sana. Haraka tuendeni haraka basi.
उससे कोई मिलने आया है।
Kuna mtu anataka kuonana na wewe. Nani sasa huyo? Anaambia huyo hapa anataka kuonana na wewe. Faltu anapeleka macho, anayajua macho ya Ayani vizuri sana. Anayajua vizuri mno. Anamwangalia, huyu si Ayani huyu. Acha tukutane katika episodi ya
हमारी
290 hii hapa inasonga mbele kama kawaida.
संस्कार गुरु थे, फिर तहने हमारी जिंदगी बर्बाद क्यों की? क्यों हमारे